Fresh. Yes, Heavyweight, mchezo umemalizika. Huko mtaani walisema ya kwamba dabi haina mvuto kwa maana ya Mzizima dabi. Binafsi tumeshuhudia dabi ya aina gani siku ya leo?
Of course mchezo ulikuwa mzuri na sijajua ambaye amesema dabi ilikuwa haina mvuto ni nani, lakini nafikiri labda pengine hajafuatilia vizuri. Umenielewa? Unajua mimi waandishi wanabidi wanizingatie sana kwa sababu before huu mchezo nilisema Azam FC ilivyo, kwanza ni timu ambayo ina faida na inaweza ikampa Simba mechi ngumu kuliko hata Simba atakavyokutana na mechi ngumu kati ya Simba na Yanga. Si unanielewa? Nilisema hii na narudia leo nikasema narudia tena sasa hivi. Simba wametoa sare na Azam FC. Hii sare ni indicator kwamba Azam wana timu ambayo inamsumbua zaidi Simba kuliko Yanga. Na nitatoa fact kwa msimu huu, nitatoa fact. Azam FC mchezo wa leo wamekuja zaidi wakijaribu kuzuia Simba wasiweze kucheza, na tafsiri yake ni kwamba wamekuwa na umiliki mdogo wa mpira. Na ukifuatilia kwenye ligi ni kwamba timu zote ambazo zimecheza na Azam, alafu Azam wakawa na umiliki mdogo wa mpira, Azam wameshinda hiyo michezo. Umeelewa? Before mchezo huu ambao ndio wamekuwa na wastani wa umiliki wa mpira takriban 30%. Mchezo ambao wamemiliki mpira kwa wastani mdogo zaidi ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji kwa wastani wa 29%, na mchezo huu umemalizika kwa Azam kuondoka na ushindi wa mabao 3-1. Na katika michezo yote ambayo wamemiliki mpira chini ya 40%, Azam FC wameshinda, kasoro mchezo huu wa Simba ndio wameweza kupata sare ya jioni. Sio, unanielewa? Kwa mantiki hiyo ilitakiwa watu waiheshimu hii Azam FC. Lakini vile vile hata Simba kupata alama moja dhidi ya timu kama hii ambayo iko very good kwenye kushambulia, pia watu walibidi waiheshimu. Na nitakupa reference. Unajua wakati tunakuja kwenye huu mchezo nilisema hivi, Azam FC na Simba Sports Club ndio timu ambazo zina wachezaji namba 10 wazuri zaidi kwenye ligi, na nilikuwa na fact ya kusema hivyo. Faisal Salum pamoja na Jean Charles Ahoua wote wameonyesha kwamba kweli ni namba 10 wazuri zaidi kwenye ligi kuliko namba 10 yoyote. Na mpaka tunakuja kwenye huu mchezo, Faisal na Jean Charles Ahoua kwa umoja wao waweza kucontribute mabao 29. Mabao mengi kuliko timu 13 ambazo zimefungwa kwa ujumla kwenye ligi. Kwa hiyo hiyo tafsiri haraka haraka ni kwamba hizi timu zilikuwa zinakutanisha wachezaji wakubwa. Sasa huyu alosema kwamba ligi haina mvuto, nafikiri hakufuatilia vizuri. Na lile goli la kwanza, haba niseme, lile goli la kwanza ambalo
Sema dabi hii ya Mzizima kwamba mechi ya Azam na Simba.
Huyo bana achana naye, huyo alikuwa hajafuatilia, naweza nikasema hivyo. Lakini jambo la pili ni kwamba lile bao la kwanza ambalo Azam waliweza kulipata, lile lilienda kuua mchezo. Na mimi katika video yangu iliyopita nilisema kwamba Azam ikikupokonya mpira katikati ya kiwanja ina 60% ya kwenda kukufunga. Sio mara ya kwanza wanafanya hivyo. Iliwapo bao ni la tatu ambalo limetokana na mpira kupokonywa katikati ya uwanja, akipokonywa aidha kiungo au kiungo mshambuliaji na kwenda kuzalisha bao. Na kukumbusha mabao mawili waliofunga dhidi ya KMC, mchezo wa Azam wanaondoka na ushindi wa mabao 4-0. Umeelewa? Bao la kwanza ilikuwaje? Azam FC waliweza kumpokonya mpira Elias Mao kupitia kwa Nassor Saadun, ukapigwa kwa Feitoto kama ambavyo imefanywa leo. Baadaye Feitoto akafanya maamuzi ya kuweza kumpa Iddi Nado kwenye half space, akafunga bao. Umeelewa? Na mchezo huo huo dhidi ya KMC, Kenny Ali Mwangugu aliweza kupokonywa mpira na Lusajo Mwaikenda, ikapasiwa kwa Feitoto. Feitoto akampasia tena Mwaikenda, alienda kufunga bao kwenye half space. Na mchezo huu the same, Fabrice Ngoma amepokonywa mpira, Feitoto amefanya maamuzi ya kuweza kumpa Idi Nado ambaye ameweza kupiga pasi ya bao ambayo limefungwa. Kwa hivyo kwa haraka haraka unaelewa nini? Kwamba Azam FC inapoamua kukuheshimu na kukaa nyuma alafu ikajaribu kukulazimisha kufanya mistake ikafanikiwa, kuna wastani mkubwa zaidi wa kufunga bao, na ndio kitu ambacho nilisema. Umeelewa? Kwa hivyo kwa ujumla wake hii game kwa upande wangu nilivyoiona imefit kwenda sare. Yani imefit kwa sababu timu zote zilikuwa zimejaribu kufanya kile kitu ambacho wameweza. Umeelewa? Azam ni wazuri zaidi wakilinda alafu wakakushambulia na wameweza kupata alama moja. Simba Sports Club ndio timu ambayo inashambulia vizuri na imetengeneza mabao mengi kupitia kwenye build up mpaka wanapata goli na imeweza pia kupata alama moja. Kwa hiyo tunaita fair results.
Heavyweight, sare hii sasa inatoa taswira gani kwenye mbio za ubingwa msimu huu?
Of course mimi naendelea kusema mbio za ubingwa zinakuja kuamuliwa kwenye dabi. Na nimesema hivi, mechi ya Azam na Simba, hii video iwekeni, mechi ya Azam na Simba ndio mechi ngumu zaidi kwa Simba msimu huu kuliko mechi ya Simba na Yanga.
Umeelewa? Ni kwa sababu, narudia tena, ni kwa sababu Azam FC walikuwa na viashiria vya kuweza kumpa Simba mechi ngumu, kwa sababu automatically Simba yeye ndo timu ambayo ina dominate kwenye possession, na ukicheza na Azam FC na ukiwa unamiliki mpira, umeelewa, itakufunga au itapata angalau sare, kwa sababu ni timu ambayo ina uwezo wa kuzuia. Sawa, leo imeconcede mabao, lakini ina uwezo wa kukushambulia kupitia transition. Manake unavyoshambulia sana unaacha space nyuma ya safu yako ya ulinzi, na kuna wachezaji kama Feitoto wanategemea nini? Na Feitoto pamoja na Jean Charles Ahoua, ukifanya blunder wanakufunga. Jean Charles Ahoua leo amecontribute assist. Assist ambayo inafanana kabisa na ile ya Tabora ambayo aliweza kupiga cross kwenda kwa ikawa attempted na Kibu Dennis na Fabrice Ngoma kufunga, lakini dhidi ya hawa hawa Azam FC katika mechi ya raundi ya kwanza aliweza kupiga cross kama hii na ikaweza kufungwa na beki pia ambaye ni Che Malone Fondoh ambaye katika mchezo wa leo aliweza kuondolewa. Kwa hiyo timu zote zilicheza kimbinu na ikaamuliwa na ile performance ya mchezaji mmoja mmoja.
Ilikuwa ni Fabrice Ngoma.
Kwa mfano si ndo bao la pili lilifungwa na Che Malone, la kwanza lilifungwa na Teba mechi ya kwanza. Mechi ambayo Fabrice Ngoma alifunga ilikuwa ni Tabora United ambayo Kibu Dennis alifanya kwa attempt kutoka kwenye cross ya Jean Charles Ahoua, alafu Ngoma akamalizia kwenye rebound.
Pili Ngoma, yeah.
Mimi na kumbukumbu ndugu yangu. Kwa hivyo hii inakupa picha kwamba hii mechi ndio ilikuwa mechi ngumu kwa Simba. Kwa hiyo Simba kwa sababu hii mechi amepata alama, umenielewa? Mimi naamini mechi ya dabi ndio itakuja kuamua mbio za ubingwa.
Heavyweight Elie Mpanzu amefunga leo kwa mara nyingine akiwa na bao la pili tangu asajiliwe na wekundu wa Msimbazi Simba. Mwendelezo huu anaonyesha Mpanzu na Simba wana mechi ngumu kweli kweli mechi zinazofuata. Unatoa taswira gani kwa upande wake?
Kwa upande wangu Elie Mpanzu kufunga leo ni jambo ambalo nilitegemea, kwa sababu ni mchezaji ambaye toka hajasajiliwa Simba akiwa Kongo kule, miongoni mwa mechi kubwa ilikuwa ni Muscovite pamoja na Ravens, maana yake TP Mazembe na Vita Club. Amekuwa na mwendelezo wa kufunga kwenye mechi kubwa ujamaa. Kwa hiyo hata leo alivyofunga katika mechi kubwa sijashangaa, kwa sababu hii si Mzizima Dabi. Kwa hiyo kwa upande wangu nilitegemea, lakini naendelea kuamini kwamba atakuja kuwa na performance nzuri zaidi ya hii ambayo amekuwa akiionyesha. Kwa upande wangu naamini hivyo.
Azam walionekana kama kupoteza muda, ikiwa ni kama timu ya pili hivi. Ni kama walikuwa hawataki ushindi. Maneno yamekuwa mengi kweli huko nje, wanasema kwamba Azam si timu ya ubingwa, lakini wanapoambiwa maneno hayo wamekuwa wakilalamika. Lina ukweli hili?
Of course unajua kila game na approach yake. Mimi kwa upande wangu nilivyowatazama Azam, kwanza nikiri mechi ya leo ilikuwa na mvuto kwa upande wangu, ilikuwa na mvuto kwa sababu zile interval za shambulizi moja baina ya jingine ilikuwa ni muda mfupi. Yaani muda mfupi Azam anatoka kushambulia, muda huo huo mfupi Simba naye ametoka kushambulia. Kwa hiyo
Lakini imebakiza alama 3 tu iweze kufikisha jumla ya alama 9 ambazo zitaiweka katika nafasi nzuri na matumaini ya kufuzu makundi. Yes, hawa ni Simba Sports Club hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Shangwe linaendelea, mambo ni ya moto kabisa nje hapa, vibe ni kama lote. Naam.